Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ndugu zangu mnaotizama Kishki TV, tuko katika kumi la mwisho wa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika kumi la mwisho la kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mambo kadha ambayo yataka mtu aongeze bidii ndani yake, kwamba Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kana yushammiru wa yuqidhu ahla. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijifunga nguo vizuri na akiamsha ahli zake. Kwa hivyo kumi la mwisho lisiwe ndio kumi ya sisi kuanza kuaga misikiti na kutoka misikitini, bali iwe ni kumi ya kuzidisha kufanya taa na kuitafuta Lailatul Qadri ambayo ni khairu min alfi shahr. Kwa hivyo katika kumi la mwisho ni kumi la i'tikaf, watu kukaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, kusoma na kuzingatia, kwa sababu kusoma na kuhifadhi peke yake haitoshi katika kubadilisha maisha ya Muislamu katika kutaamaliana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yataka tuongeze juhudi, tusome na tuzingatie maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya moja tu ya Qur'ani ukizingatia yaweza kubadilisha maisha yako. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ukifikiria aya hii ambayo iko katika Surat al-Baqara aya 281 katika Surat al-Baqara kabla ya ayatud dain, kuogope siku ambayo tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha italipwa nafsi ya mwanadamu zile amali zake alizozifanya, wahum la yudhlamun, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna dhulma. Kwa hivyo tufanye istighlal ashara al-awakhir, isiwe ndio kuaga na kwenda watu kuanza kuingia katika mambo ambayo hayapendezi. Tutumie ashara al-awakhir kufanya qiyamul layl, kusoma Qur'ani, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na jalasati almuhasaba ya kuangalia ni athari gani imeacha Ramadhani katika nafsi zetu, kwa sababu hii ni madrasa ya mwaka mara moja. Mtu anaingia, akitoka ataka atoke na imani, atoke sulukiati zake zimebadilika, atoke awe amekuwa ni mchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaja hadaf ya kufunga, sio kufunga tu, hadafu yake la'allakum tattaqun, ili tuwe ni watu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitumia Qur'ani katika maisha yetu na kuwa na kanaa katika nafsi zetu na kuwa na maandalizi ya kuondoka katika hii dunia. Na hii ni fursa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Huenda ikawa ndio fursa ya mwisho katika maisha yako, hutoipata Ramadhani nyingine. We hujui kama utaishi mpaka Ramadhani ijayo. Leo mimi nimepata habari kabla kalil kwamba ndugu yetu Salim Bahemed ameintakala ila rahmatillah. Na mimi kabla ya kuja hapa nimezungumza na yeye mzima, hana chochote. Leo napata habari ya kufa kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu, amtanganye na wema, amghfirilie madhambi yake. Lakini hii ni rihla ya watu wote walioko katika dunia. Yani ad-dunya laysa daru qarar, inma huwa daru mamar. Kwa hivyo lazima sisi tufanye istighlal ya fursa tunazopata kufanya amali za khairi, linataqarraba ila Allah Subhanahu wa Ta'ala bil amali salih. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.